Satan is there to kill and destroy. But Jesus came to bring peace and forgiveness. We mama unayenisikiliza, ole wako ungejua unaishi na mtu ambaye si ndugu yako, si wa kwenyu, haumjui kabisa. Umemwona sasa na mkaanzana, basi uko na kazi kubwa sana kumwangalia wakati ako weak, kumwangalia. Mungu alipomuumba Adamu, alikuja akaona Adamu ana kazi nyingi sana. Hizi kuku, ng'ombe, kondoo, mbuzi, mvua, zima, majina yote imetengenezwa na Adamu. Sasa Mungu akaona amtengenezee msaidizi, msaidizi, akamtoa ubavu, akatengeneza something beautiful than himself. Mwanamke ni mrembo kuliko mume, sababu alitengenezwa msaidizi. Sasa huyu mwanamke angejua kazi yake, weakness za bwana yake ndiyo kazi hiyo. Weakness ya bwana yake ndiyo kazi ya huyu mwanamke kwa hiyo nyumba. Ako supposed kumwangalia tu. Hiyo makosa hiyo naona amefanya kwa sababu ameshindwa, na kwa sababu we uko pale unamshikilia kumsaidia. Lakini ukishagundua makosa yake, akija jioni umekasirika. Two wrong cannot make the light. Two wrong, amekosea na wewe umekosea. The devil has taken the control of that house. Nyote mtamezwa. Basi wewe unayenisikiliza, najua wewe umeolewa ukiwa bikira, lakini bwana yako ametangatanga karibu Kenya nusu. Kwa hivyo una kazi nyingi za kufanya. Wewe si ni bikira? Basi bwana yako alikuwa ametangatanga. You have something to do to calm down his mind, to learn what is the problem of this man. Amekuoa, mko naye. Your mother has nothing to tell to help you. Has nothing. Baba yako na mama yako hawawezi kukusaidia kuumba bwana yako. Hawajaona uchi wa bwana yako, hawajui wakati ana njaa, wanamjua tu wakati amevaa suti, lakini wewe unamjua hata wakati anataka kuanguka. Unaweza ambia mama, tusiongee, wachana na mambo ya Muturi, wachana na mambo ya Maina chatu, ninajua. So mama yako atakuadvise vile alikuwa na baba yako, lakini quality ya baba yako na ya bwana yako is different. Sister yako atakusaidia quality ya bwana yake, na quality ya bwana yake na bwana yako ni tofauti.